Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri na kufikiri vizuri na kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema siri ya Yesu kushinda dhambi. Tuko katika kipindi cha 4 katika wiki yetu ya 4. Na kama hukuweza kusikiliza wiki ya kwanza, ya pili na tatu, fanya hivyo, kwa sababu wiki ya kwanza tunazungumzia habari ya Yesu alitegemea neema, jinsi ambavyo Yesu alitegemea neema. Wiki ya pili tunazungumzia jinsi ambavyo alikuwa amejaa ufahamu wa haki, na wiki ya tatu tunazungumzia jinsi ambavyo alikuwa akimtegemea Roho Mtakatifu, na wiki ya 4 tunaangalia ushirika wake na Baba, jinsi ambavyo ulimwezesha kuwa na maisha yenye ushindi. Mafundisho haya yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, nao utaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye unanisikiliza na ambaye umekuwa ukihamasisha wengine waweze kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Zaidi ya yote, nina furaha kujua kwamba pia huo unawafundisha na kuwashirikisha wengine kile ambacho mwenyewe umejifunza. Pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako, asante sana kwa uaminifu wako, asante sana kwa upendo wako. Na mwisho ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli na unachangia gharama ya kupeleka Injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa na maisha ya watu yaweze kuguswa na kubadilishwa. Nasema asante sana sana. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu. Kumbuka tunaangalia siri ya Bwana Yesu kushinda dhambi, na tuliona kwamba pamoja na kwamba alikuwa ni Mungu, lakini aliishi kana kwamba si Mungu. Kwa hiyo aliishi kama binadamu wa kawaida. Na Biblia inatuambia kwamba alijaribiwa katika mambo yote lakini pasipo kutenda dhambi. Na tukaona basi kitu kimoja wapo ambacho kilisababisha aweze kuwa na ushindi ni ushirika aliokuwa nao na Baba yake, ushirika ambao na sisi tunaitwa. Kwa hiyo leo nataka tuangazie kidogo tena pointi chache kuhusiana na huu ushirika aliokuwa nao Bwana Yesu na Baba yake. Alafu kwa vipindi vitatu vitakavyobakia, kwa maana ya kuanzia kesho, basi tutaanza kuangalia na sisi ni kwa vipi tunaingia na kushiriki hapo. Okay. Kwa hiyo mstari wa Korintho wa kwanza 1:9 anasema hivi: Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye muingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo nikakwambia kuna ushirika ambao tayari Mungu anao na Bwana wetu Yesu Kristo, na tumeitwa tuweze kuingia katika, tuweze kushiriki katika huo ushirika ambao Mungu Baba anao na Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa mwanzo nilikwambia kwamba huu ushirika msingi wake mkubwa ni mambo mawili makubwa. Moja ni habari ya upendo, lakini mbili ni habari ya uzima. Sasa nataka tukaangalia kitu kimoja. Kwa mfano ukisoma kwenye Marko mlango wa kwanza, tutaangalia kidogo habari ya upendo. Marko mlango wa kwanza na mstari ule wa 10, tukianza pale, tuanze mstari wa 9 hadi wa 11. Marko mlango wa kwanza mstari wa 9 hadi wa 11. Anasema ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka. Sasa kumbuka, ukiona Biblia inazungumzia Yesu kwa lugha nyingine wanakazia ubinadamu wake. Ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya, akabatizwa na Yohana katika Yordan. Mara alipopanda kutoka majini, akaona mbingu zinapasuka na Roho kama hua akishuka juu yake. 11. Na sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe.
Kwa hiyo Bwana Yesu anaingia pale Yordan, anabatizwa, anapotoka kwenye maji, sauti inatoka mbinguni, Mungu anazungumza, anasema wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe, ama ninapendezwa nawe. Sasa kwa lugha nyingine hapa tunaona Mungu ambaye ni Baba anatamka pendo lake kwa mwanae. Na ni hili pendo Bwana Yesu alikuwa na ujasiri nalo mno kiasi kwamba hata Ibilisi alipokuja kujaribu uwana wake na kumwambia, ikiwa kweli wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe yawe mkate, ikiwa kweli wewe ni mwana wa Mungu jirushe. Bwana Yesu aliweza kuwa ngangari na alikuwa thabiti na akaweza kusimama imara. Sasa siri ya yeye kukaa katika pendo la baba yake ilikuwa ni nini? Kwa sababu ni kitu ambacho tunatakiwa tukijue. Kwa hiyo twende kwenye Yohana mlango wa 5. Manake tukijua hiyo siri, manake itatuwezesha na sisi kukaa katika pendo la Baba. Kwa hiyo Yohana mlango wa 15. Nisema mlango wa 5 ni mlango wa 15. Yohana mlango wa 15. Yohana mlango wa 15, alafu tutaanza mstari ule wa 9. Mstari wa 9 Bwana Yesu anasema hivi: kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Kwa hiyo anawaambia mitume kaeni katika pendo langu. Alafu anasema hivi 10, mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema kwamba siri ya yeye kukaa katika pendo la Baba yake ni kushika amri ama maagizo aliyopewa na Baba yake. Sasa kwa kuwa tumeitwa kwenye kushiriki katika pendo hili hili ambalo Bwana Yesu alikuwa nalo pamoja na Baba, Bwana Yesu anatuonyesha kwamba siri ya yeye kukaa katika pendo la Baba yake ilikuwa ni yeye kushika ama kutekeleza amri ama maagizo ya Baba yake. Sasa tunafahamu anawaambia mitume, sasa anasema amri yake ni nini? Amri gani alikuwa ameagizwa? Okay, ngoja tukate mzizi wa fitna. Tukishasema hivyo wengine wataanza porojo hapa. Anaanza kumwambia amri 10, amri ngapi? Angalia, tuache Bwana Yesu ajibu hilo swali mwenyewe. Twende turudi Yohana 12. Yohana 12 nianze mstari wa 40 ngapi? Nianze mstari wa 47. Yohana 12:47 tutasoma mpaka mstari wa 50. Bwana Yesu anasema hivi: na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi simhukumu, maana sikuja ili niuhukumu ulimwengu, ila niuokoe ulimwengu. Yeye anikataaye mimi, asiyeyakubali maneno yangu, anaye amhukumuye, neno hilo nililolinena ndilo litakalomhukumu siku ya mwisho. Sasikia 49. Anasema kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu tu, bali Baba aliyenituma yeye mwenyewe ameniagiza nitakayoyanena na nitakayoyasema. 50. Nami najua ya kuwa agizo lake ni uzima wa milele. Basi hayo ninenayo mimi, kama Baba alivyoniambia ndivyo ninenavyo. Sasa je, tuangalie kwenye tafsiri ya nini. Sikia neno anavyosema, mstari wa 49 hadi 50. Kwa maana sisemi kwa ajili yangu mwenyewe, bali Baba aliyenituma aliniamuru nini cha kusema na jinsi ya kukisema. Nini cha kusema na jinsi ya kukisema. 50. Nami ninajua amri zake huongoza hadi kwenye uzima wa milele. Hivyo lolote nisemalo ndilo lile Baba aliloniambia niseme. Sasa kwa lugha nyingine anasema amri aliyopewa na Baba yake ilikuwa ni amri ya kuleta uzima wa milele, na huu uzima wa milele unapatikana kupitia yeye kuhubiri habari njema. Kwa hiyo ni katika kutekeleza maagizo ya Baba yake kwamba kuleta uzima wa milele. Na alikuwa analetaje uzima wa milele? Kumbuka, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee ama asife, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo ina maana mapenzi ya Mungu juu ya wanadamu wote ni uzima wa milele. Na hilo agizo na hiyo amri alikuwa amepewa Bwana Yesu, ndio maana anasema nautoa uhai wangu kisha nautoa. Tena angalia mstari wa mlango wa 10. Tende Yohana mlango wa 10 alafu some mstari wa 17. Anasema hivi. Anasema ndipo Baba anipenda kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutoe tena. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe, nami ninao uwezo wa kuutoa, ninao na uwezo wa kuutoa tena. Agizo hilo nalipokea kwa Baba yangu. Kwenye neno anasema hivi, hakuna mtu aniondoleaye uhai wangu, bali ninautoa kwa hiari yangu mwenyewe. Ninao uwezo wa kuutoa uhai wangu, na pia ninao uwezo wa kuutoa tena. Amri hii nimepewa na Baba yangu. Kwa amri aliyokuwa amepewa Bwana Yesu ilikuwa ni amri ya uzima, kuchagua uzima, kuleta uzima wa Mungu, uzima wa milele, uzima ule ambao alikuwa nao kwa sababu ya ushirika aliokuwa nao na Baba, then kuuleta kwa wanadamu, na katika yeye kutimiza hilo agizo ikasababisha akae katika pendo la Baba yake. Sasa tumeitwa tuingie katika ushirika wake. Kwa kama tumeitwa tuingie katika ushirika wa Bwana wetu Yesu Kristo, maana yake ni kwamba na sisi tumeitwa kuweza kushiriki katika huu uzima na kuhakikisha tunawafikishia wengine huu uzima, lakini pia tumeitwa kushiriki katika hili pendo, na hili pendo tunalishiriki kwa kushika amri ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amri yake nini? Tupendane sisi kwa sisi na kuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo. Ukisoma waraka kwanza wa Yohana 3 mstari wa 23 ndio anasema amri za Mungu sio ngumu tulizopewa. Tumeambiwa, tulimeagizwa tuliamini jina la Yesu Kristo mwana wake mpendwa na kupendana sisi kwa sisi. Kwa hiyo tukifanya hayo mambo mawili, na sisi tunakaa katika pendo la Baba kama ambavyo Yesu Kristo alikuwa katika pendo la Baba. Sijui kama unapata kitu hapo rafiki. Sasa ili niweze kutunza okay. Anasema kukaa katika pendo la Baba ni kushika amri yake, na amri yake ni uzima wa milele. Then ili niweze kushika amri yake ya uzima wa milele, lazima kipaumbele changu kiwe sahihi. Sasa ngoja tuangalie kipaumbele cha Bwana Yesu kilikuwa ni nini. Ukienda kwenye Yohana mlango wa 5, Yohana mlango wa 5 na mstari ule wa 30. Yohana 5:30. Angalia Bwana Yesu anavyosema. Anasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake aliyenituma. Kwa hiyo ina maana kipaumbele cha Bwana Yesu ilikuwa ni mapenzi ya Mungu. Ilikuwa ni kutimiza, ilikuwa ni kutekeleza, ilikuwa ni kutenda mapenzi ya Mungu. Na of course agizo mojawapo na agizo kuu lilikuwa ni uzima wa milele. Kumbuka anasema nimeagizwa, nimeamriwa nitakayoyasema na jinsi nitakavyosema. Na anasema na amri hiyo ni uzima wa milele. Na kwa maana hiyo Bwana Yesu alikuwa akiongozwa na mapenzi ya Mungu. Kipaumbele chake ilikuwa ni kutenda, kutekeleza mapenzi ya Mungu. Anasema sasa kwa sababu hiyo, kwa kuwa kipaumbele changu ni mapenzi ya Mungu, ndio maana hukumu yangu, hukumu maana yake ni kutoa maamuzi. Kwa hiyo kwa lingine anasema ndio maana maamuzi yangu siku zote yanakuwa yako sahihi. Haki maana yake ni kitu kiko sahihi. Kwamba maamuzi yangu siku zote yako sahihi kwa sababu sitafuti kuyatenda mapenzi yangu, bali mapenzi yake yeye aliyenituma. Naona hiyo? Mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo. Na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake aliyenituma. Ngoja neno hukumu niweke kufanya maamuzi, na ile haki nifanye sahihi. Niweke neno sahihi. Anasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nifanyavyo maamuzi. Na maamuzi yangu ni sahihi, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake aliyenituma. Kwa hiyo anasema anafanya maamuzi sawasawa na ama kulingana na jinsi anavyosikia. Na anaweza kusikia kutoka kwa baba yake kwa sababu anatafuta kufanya mapenzi ya baba yake. Sasa ili uweze kusikia lazima uwe katika ushirika.
Na tuliona kwamba alikuwa anafanya ushirika na baba yake nini? Kwenye maombi, shukrani, kusifu, kutukuza, kuabudu, na wakati mwingine anafanya maombi mapenzi ya Mungu yaweze kutimia. Katika hali hiyo, sio tu kwamba uwepo wa baba yake ulikuwa unaambatana pamoja naye, lakini pia aliweza kufundishwa na hivyo aliweza kusikia. Sasa shida inakuja, tunataka wakati mwingine kusikia kile ambacho Mungu anasema, tunataka kusikia kile ambacho Baba anasema, lakini ndani ya mioyo yetu hatujafanya maamuzi bado yaliyothabiti ya kwamba mimi nitafanya mapenzi ya Mungu na wala sio mapenzi yangu. Kwa lugha nyingine, mpaka hapo mapenzi ya Mungu yatakapokuwa ni mapenzi yako wewe, utakuwa una changamoto ya kusikia sauti yake. Utakuwa na changamoto ya kufanya maamuzi sahihi. Kwa sababu ili uweze kufanya maamuzi sahihi lazima uwe umesikia kutoka kwa Mungu mwenyewe ama baba yako. Na kwa maana hiyo sasa ukisikia unafanya maamuzi sasa na ulivyosikia. Ndio maana anasema mimi siwezi kufanya neno lolote kama nisikiavyo ndivyo ninavyohukumu. Na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu bali mapenzi yake yeye aliyenituma. Sasa angalia kwenye mstari wa 19, mlango wa 5, mstari wa 19. Yohana 5:19. Sasa kuna story hapa. Bwana Yesu ameponya jamaa, alafu wajamaa wanamsonga songa Wayahudi, wanamsumbua sumbua, alafu akawapa majibu. Angalia tuanze mstari wa 17 hadi 19. Yohana 5:17 hadi 19. Akawajibu, baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja sabato tu, bali pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake, akijifanya sawa na Mungu. Kwa kumbe unaposema Mungu ni baba yangu, maana yake ni kwamba unajifanya sawa na Mungu. Anasema basi Yesu akawajibu akawaambia, amin amin nawaambia, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amuona Baba analitenda, kwa maana yote ayatendayo yeye ndivyo ayatendayo mwana vile vile. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema kwamba mimi siwezi kufanya neno lolote mwenyewe, kama nimuonavyo Baba anavyotenda ndivyo na mimi ninavyotenda. Kwa hiyo inatupa picha gani? Inatupa picha kwa sababu ya ushirika aliokuwa nao Bwana Yesu na Baba yake. Maana yake ni kwamba katika mwenendo wake alikuwa anatenda na kusema sio tu yale aliyoyasikia kutoka kwa Baba yake, lakini pia na yale aliyoyaona. Na ili aweze kusikia na aweze kuona, ndio maana alikuwa ana desturi ya kufanya ushirika kupitia maombi. Alikuwa ana desturi ya kufanya ushirika kupitia maombi. Na kumbuka ushirika huu ulikuwa unawezeshwa na Roho Mtakatifu. Ushirika huu ulikuwa unawezeshwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mimi na wewe tunataka tujifunze kitu hapa, kwamba kipaumbele chetu kiwe ni kufanya mapenzi ya Mungu. Na tutakapofika mahali mapenzi ya Mungu yakawa ndio mapenzi yetu sisi, basi ni dhahiri uwezo wetu wa kusikia na uwezo wetu wa kuona utaongezeka. Na hivyo tutakuwa tukifanya maamuzi yaliyo sahihi, kwa sababu tutakuwa tunafanya maamuzi sawa na tulivyosikia na sawa na tulivyoona. Na yote hii inazaliwa katika ushirika, katika uhusiano, katika koinonia, katika partnership. Ni muhimu sana hili jambo tukalielewa. Jiulize, wakati mwingine Bwana Yesu ulikuwa ukisoma kwenye Mathayo, Marko, Luka, unaona anahudumia maelfu kwa maelfu ya watu. Wakati mwingine alihudumia siku 3 mfululizo bila kulala. Alafu unaona anamaliza kuhudumia watu, haendi kulala, anaenda kwenye maombi kufanya ushirika. Wakati mwingine tunasoma kwamba alikuwa akiamka alfajiri sana, anaenda kufanya ushirika. Inakupa picha gani rafiki? Inakupa picha kwamba kipaumbele katika maisha ya Bwana Yesu ilikuwa ni mapenzi ya baba yake. Na ilikuwa ni nyepesi kwake kutimiza mapenzi ya baba yake kwa sababu ya ushirika ambao alikuwa nao.
Na huu ushirika ulikuwa unalelewa na ulikuwa unatunzwa na ulikuwa unapaliliwa na ulikuwa unaratibiwa kupitia nini? Kupitia maombi. Kupitia ushirika huo. Maombi ambayo yalikuwa yanafanyika kupitia shukrani, kupitia kusifu, kupitia kutukuza, kupitia kuabudu, na wakati mwingine kufanya maombi ama maombezi kwa ajili ya, maana wanasema intercession, kwa ajili ya mapenzi ya Mungu yaweze kutimia hapa duniani kama ilivyo kule mbinguni. Na ni katika utii huu, ndio maana ukisoma Danieli mlango wa 7 mstari ule wa 13 hadi wa 14, Danieli aliona maono ya siku zinazokuja za mbeleni sana. Akaona jinsi ambavyo Bwana Yesu alipaa na wingu, kama tunakumbuka kwenye Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 9 hadi wa 10 pale 11. Kwa hiyo yeye aliona miaka mingi sana, akamwona Yesu akienda mbele ya baba yake mzee wa siku. Sasa tukasome kidogo pale, tuone kitu kingine ambacho tunatakiwa kushiriki nacho. Danieli mlango wa 7 mstari wa 13 mpaka wa 14. Anasema, nikaona katika njozi za usiku, na tazama mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye. 14. Kwa hiyo mzee wa siku hapo maana yake ni Mungu Baba. Anasema naye, na mwana wa Adamu hapo tunafahamu ni Yesu Kristo. Naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo hayatapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Kwa hiyo anasema kwa sababu ya utii wa Bwana Yesu, kwa sababu ya kutunza agizo la baba yake ambalo lilikuwa ni uzima wa milele, kwa sababu ya kuruhusu mapenzi ya baba yake ndio yakawa kipaumbele chake baada ya kufufuka. Maana kumbuka alisema nimepewa agizo la kuutoa uhai wangu na kuutwaa. Alipofufuka akapaa na wingu, tunafahamu Matendo ya Mitume, akaenda mbele za Baba. Anasema akakabidhiwa mamlaka, utukufu na ufalme. Kwa hiyo kitendo cha mimi na wewe kuitwa katika ushirika wa Yesu Kristo, maana yake ni kwamba Yesu sasa hivi anashare na baba yake mamlaka, utukufu na ufalme. Mamlaka ambayo mimi na wewe tumeitwa tuweze kushiriki, utukufu ambao mimi na wewe tumeitwa tuweze kushiriki, na ufalme ambao mimi na wewe tumeitwa tuweze kushiriki. Na tunashiriki katika hiyo mamlaka, katika huo utukufu na katika huo ufalme kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa njia ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana ukisoma baada ya yeye kupokea hapa alichokifanya, tena tukaangalie Petro anatueleza nini alikifanya baada ya kupokea mamlaka, utukufu na ufalme. Angalia Matendo ya Mitume mlango wa 2. Nitasoma mstari wa 32 hadi 35. Petro anasema hivi, Yesu huyo Mungu alimfufua na sisi sote tu mashahidi wake. Ni story ile kwenye Daniel, kumbuka. Basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu, yani kutukuzwa, na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, amekimwaga kitu hiki mnachokiona sana kusikia. Maana Daudi hakupanda mbinguni, bali yeye mwenyewe amesema, Bwana alimwambia Bwana wangu, keti upande wa mkono wangu wa kuume hata nitakapowaweka adui zako chini ya miguu yako. Unaona hiyo kitu? Anasema basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mlimsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Kwa hiyo baada ya yeye kupokea mamlaka, utukufu na ufalme, na aliupokeaje? Kwa njia ya Roho Mtakatifu. Akageuka akamwaga Roho Mtakatifu juu ya nchi. Ili nini? Ili mimi na wewe pia tuweze kushiriki katika mamlaka, katika utukufu na katika huo ufalme. Na tunashiriki kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Na kwa maana hiyo sasa, kadri tunavyojenga utamaduni wa kufanya ushirika na Baba na kutambua yale mema yote ambayo ametupatia kupitia kuungana na Yesu Kristo, tukawa tunamshukuru, tukawa tunamsifu, tukawa tunamtukuza, tukamwabudu kwa ajili ya hayo. Unajua kinachofanyika? Roho Mtakatifu anaanza kufanya mambo yawe halisi katika maisha yetu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.